Kishindo cha awamu ya sita.
Moja ya alama iliyowekwa na Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 3 madarakani ni maboresho katika sekta ya afya. Kishindo awamu ya sita tunamulika uboreshwaji wa sekta ya afya na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita ndani ya miaka 3, hususani katika huduma bobezi za kibingwa za matibabu ya moyo. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ni moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na Kati. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Twende ukashuhudie uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita. Zaidi ya bilioni 8 zimewekezwa hapa kuhakikisha matibabu ya kibingwa ya moyo yanatolewa nchini na yenye ubora wa hali ya juu. Dr. Peter Kisenge ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Anaeleza mafanikio na maboresho ya sekta ya afya yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika taasisi hii ya JKCI.
Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete katika miaka 3 chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa na mafanikio makubwa sana. Imekuwa na mafanikio katika sehemu zifuatazo. Kwanza, katika kuwahudumia wagonjwa wa hapa nchini, lakini vile vile imekuwa na mafanikio katika tiba utalii, imekuwa na mafanikio katika rasilimali watu, na imekuwa na mafanikio makubwa sana katika vifaa tiba. Tukianza na matibabu ambayo taasisi hii imejikita ya tiba ubobezi ya magonjwa ya moyo, taasisi hii ya Jakaya Kikwete katika hii miaka 3 imeongeza wagonjwa kwa zaidi ya asilimia 30. Kwa miaka hii mitatu jumla ya wagonjwa 384,000 waliweza kuonwa kwenye taasisi yetu, na kati ya hao wagonjwa ambao ni watu wazima ambao walifika kwenye taasisi na hata sisi kuwafuata kule walipo walikuwa ni karibu ya wagonjwa 331,000, wakati watoto walikuwa wagonjwa 30,000. Kwa hiyo unaona katika hii miaka 3 ni karibu asilimia 30 za ongezeko la wagonjwa ambao wameweza kupata huduma. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kumekuwa na maboresho makubwa sana katika miaka hii mitatu ya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa vifaa tiba pamoja na rasilimali watu. Tumeweza kuongeza kupata ajira mpya ambazo kuna watu zaidi ya 131 waliweza kuajiriwa katika kipindi hichi cha miaka 3 ya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile madaktari ambao walipelekwa masomoni wamerudi, na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyofahamu aliweza kutoa karibu bilioni 9 nchi nzima kwa ajili ya kuwasomesha madaktari bingwa bobezi. Taasisi yetu ilipata zaidi ya milioni 150 za kwa ajili ya kusomesha madaktari kwa ajili ya bingwa bobezi ya magonjwa ya moyo, ambapo walikwenda nje ya nchi, walienda nchi mbalimbali kama vile Afrika Kusini, walienda India, walienda Israel, walienda China na wengine wa Marekani na Uingereza. Hao wote walikuja na walikuwa ni madaktari bingwa, manesi pamoja na perfusionists na technicians ambao walipelekwa katika sehemu mbalimbali, na baada ya kuja wamechangia sana katika kuboresha huduma hii ya moyo, na ndio maana tumeweza kuona wagonjwa mbalimbali. Lakini ukienda kwenye tiba utalii, taasisi yetu imeweza kuona wagonjwa zaidi ya 335 ambao walitoka nchi mbalimbali kama vile visiwa vya Komoro, Msumbiji, Malawi, Rwanda, Zambia, lakini vile vile tumeweza kuona na watu ambao zamani walikuwa Wakipata matatizo wakiwa wamekuja kufanya utalii wao, aidha kupanda mlima Kilimanjaro au wakija Zanzibar kwa ajili ya utalii, walikuwa wakipata matatizo wanakimbilia Nairobi, Afrika Kusini, lakini wameweza kuja sasa hivi kwenye taasisi yetu kwa sababu ya mafanikio makubwa aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu. Tumeona wagonjwa kutoka India, China, Ujerumani, Poland na Sweden ambao walipata matatizo wakiwa wanafanya utalii wao, wengine walipata mishtuko ya ghafla ya moyo, lakini wakaja kwenye taasisi. Kwa hiyo tukaona jumla hawa tiba utalii wagonjwa 335. Lakini kuna wagonjwa ambao tuliwafuata katika nchi zao. Taasisi ilienda Malawi ikaona karibu wagonjwa 657 na kati ya hao wagonjwa 542 walionekana na kuwa na matatizo ya moyo. Tulienda vile vile nchini Zambia na tuliweza kufanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa watoto na tumeweza kuwafanyia wagonjwa 14. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kuongeza mahusiano na nchi mbalimbali, na ndio maana tumekuwa tunapata nchi mbalimbali zinakuja kufanya kambi mbalimbali kwenye taasisi yetu. Tuna zaidi ya nchi 20 ambazo zimekuwa zinafanya kambi mbalimbali kwa kuwahudumia wananchi wetu hapa kuja kufanya operation kubwa za moyo na tundu dogo. Tuna hizo organization karibu 20 zimekuja hapa, na hii ni kwa sababu ya miundo mbinu ambayo imetengenezwa vizuri kwenye taasisi hii ya moyo. Kama mnavyofahamu, taasisi ya moyo imekuwa ni moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na Kati, ni taasisi ya kwanza, lakini kwa taasisi ambazo ziko chini ya serikali kwa Afrika nzima ni taasisi ya tatu kwa ubora. Na ni kwa ubora kwa sababu gani? Kuna miundo mbinu iko vizuri na vifaa ambavyo vimewekwa hapa, na ndio maana tunaweza tukuona kwamba hizo kambi mbalimbali za kutoka nchi mbalimbali zinakuja kufanya hapa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Tumeweza vile vile katika hii miaka mitatu kupata hela ambazo Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 4 katika kuimarisha vipimo vya magonjwa ya moyo, ambapo sasa hivi ni wiki kama 4 zijazo jengo hili litakuwa limekamilika, ambalo linajengwa na wenzetu wa National Housing ambao wanajenga hili jengo na wameshafikia asilimia 96. Jengo hili limegharimu bilioni 4.2 na kutakuwa na vifaa mbalimbali vya hali ya juu kabisa vya upimaji wa moyo kuanzia echo machines, ECG, treadmills na vifaa vya kupima pressure kama ambulatory blood pressure monitoring na Holter. Vifaa hivi vyote vimeigharimu serikali karibu bilioni 1.5, na hivi ni vifaa ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na chini Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta hizo hela ili vinunuliwe kwa ajili ya hilo jengo ambalo litatumika kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Wakati wa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais anapenda kuwahudumia wananchi wake. Taasisi ya moyo imekuwa inawafuata wananchi pale walipo katika mikoa mbalimbali, na tulizingatia hasa mikoa ya pembezoni ambayo pengine haina hospitali kubwa kama hizi za moyo. Tumeweza kufanya tiba mkoba ambayo inajulikana inaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Program, na tumeona wagonjwa zaidi ya 12,000. Tumezunguka mikoa 13 na tunaendelea kuzunguka. Tunataka mikoa yote nchi nzima iweze kufikiwa, na kule tunapokwenda tunaenda kuwaona wagonjwa ambao wengine wana uwezo wa chini sana wasingeweza kuja hapa Dar es Salaam. Wengine tumeona wana matatizo makubwa ambao wengine walikuwa wanahitaji upasuaji mkubwa wa moyo, wengine wanahitaji kuwekewa betri, wengine wanatakiwa kuwekewa betri za hali ya juu kabisa zinaitwa CRTD na ICD, kwa kuwa wamekuwa na mioyo iliyochoka na wameweza kuja hapa na tukaweza kuwafanyia hizo operation. Lakini hatukuishia hapa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka Maelekezo vile vile hivi karibuni katika ule mkutano wetu mkubwa wa kimataifa ambao ulikuwa na nchi zaidi ya 40, ambapo Mheshimiwa Rais aliwakilishwa na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, akatuagiza ya kwamba tufungue tawi la Jakaya Kikwete Zanzibar. Sasa hivi tuko mbioni tayari, wataalamu wetu wameshakwenda, na itakapofika mwezi wa 5 kliniki ya magonjwa ya moyo itaanza Zanzibar, na tunategemea kama mambo yataenda vizuri, baada ya mwaka mmoja kule Zanzibar napo kutakuwa na upasuaji mkubwa wa moyo unafanyika pale na matibabu ya magonjwa ya moyo yatafanyika pale.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Huduma za kibingwa za magonjwa ya moyo zinazotolewa katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ni pamoja na upasuaji bila kufungua kifua. Awali huduma hizi zilikuwa zikitolewa nje ya nchi, lakini kwa sasa tunashuhudia maboresho makubwa ya huduma hizi za magonjwa ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kwani huduma hizi zinatolewa nchini tena kwa ubora wa hali ya juu, kama anavyofafanua Dr. Tatizo Wane, mkurugenzi wa magonjwa ya moyo, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mojawapo ya kazi ambazo kubwa ambazo tunafanya katika taasisi yetu ya moyo, moja ni kupasua, ni kufanya operation za kupasua moyo au kutibu moyo kwa kupasua kifua. Lakini vile vile kuna operation ambayo tunapasua moyo au tunafanya matibabu ya moyo kupitia kwenye tundu dogo la moyo. Sasa hii ni huduma ambayo ilikuwepo haipo nchini, ni huduma ambayo ni mpya na imeanza kutolewa hapa nchini baada ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kuanza kuzinduliwa. Na katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweza kuhudumia wagonjwa 6260, na katika hao wagonjwa 6260, wagonjwa 5693 walikuwa ni wagonjwa watu wazima na 567 ni watoto. Lakini tunapokuwa tunatoa hizo huduma, tunatoa huduma kwa za uchunguzi na kutibu. Na katika uchunguzi tuna matibabu mbalimbali. Tuna matibabu ya kuchunguza mishipa ya damu ya kwenye moyo au mishipa ya damu inayokwenda kwenye miguu. Tuna matibabu ya kuchunguza mfumo wa umeme wa moyo. Tuna matibabu ya kuweka vipandikizi mbalimbali kama kuzibua mshipa, kuweka betri kwenye moyo au kuweka vifaa ambavyo vinasaidia moyo kufanya kazi zake. Lakini sambamba na hiyo na kukua kwa taasisi yetu, kila siku zinavyozidi kwenda, tumekuwa tunazindua aina mpya za matibabu. Na katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumefanya matibabu ya aina tatu kubwa, ambako moja tumefanya kubadilisha valvu kupitia operation ya tundu dogo. Ni mgonjwa anafika siku hiyo hiyo anafanyiwa na siku ya pili anaweza kuruhusiwa. Hii kwa kitaalamu inaitwa TAVI. Lakini vile vile tumefanya kwa wale wakina mama na wa vijana ambao wanakuwa na valvu ambazo zimeziba. Valvu ya moyo inapoziba, ina maana moyo hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tumeweza kutanua zile valvu. Na unapotanua zile valvu, ina maana damu inapita kama inavyo kawaida na mtu anaweza kuendelea kufanya shughuli zake. Na hii ni operation ambayo mara nyingi sana tunapenda kufanya hasa kwa kina mama vijana ambao bado hawajafikia ule, bado wanataka kupata watoto.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa upasuaji wa moyo tumeona mafanikio makubwa. Tumeweza kufanya operation jumla 2160, katika hizo watu wazima ni 1257 na watoto 904. Na tumekuwa na mafanikio kwamba tumekuwa tukiongeza aina za upasuaji wa moyo ambao tumekuwa tukizifanya kutoka chini kabisa. Wakati tumeanza tulikuwa kwa watoto tukifanya operation za kurekebisha matundu zaidi ambazo watoto wanakuwa wanazaliwa na matundu hayajaziba, kwa hiyo tukawa tunarekebisha kuyaziba yale matundu. Lakini katika miaka hii mitatu Tumeongeza operesheni za kurekebisha mlango wa moyo ambao umeharibika kwa watoto, tunaita valve repair. Ni operation ambayo imefanyika kwa mafanikio makubwa sana kwenye taasisi ya moyo, kwa sababu watoto wengi wanapokuja na ule mlango umeharibika, kunakuwa na option mbili, either urekebishe au mbadilishie umwekee wa bandia. Sasa ukimwekea wa bandia, manake mtoto atatakiwa aanze kutumia dawa za kuzuia damu kuganda akiwa bado mdogo sana. Na tumeona watoto wanakuja mdogo kabisa alikuwa na miaka 10 na tunaenda mpaka 14. Hawa ni watoto wadogo sana, na kutumia hiyo dawa maisha yake yote inakuwa na changamoto kubwa kwa sababu ya finance, lakini pia akitumia hizo dawa anatakiwa wanafanya vipimo vya kuangalia ugandaji wa damu kila baada ya wiki 2 au mwezi. Kwa wagonjwa wengi ambao wanatoka mikoani ni vipimo ambavyo sio rahisi kuvipata, lakini pia ni gharama ambayo wengi hawawezi. Kwa hiyo ukimbadilishia mlango wa moyo mtoto akiwa bado mdogo, ile maisha yake yanakuwa ni magumu asipoweza kupata ile dawa au kufanya hivyo vipimo. Kwa hiyo sisi katika taasisi tukaona tuangalie utaratibu mwingine ambao ulikuwa ni kuzirepair hizi valves ambao imefanyika kwa matokeo makubwa sana. Lakini shida nyingine ya kutokubadilisha mlango kwa watoto wadogo hasa wa kike, sababu ukimbadilishia akianza kutumia zile dawa, atakapofika muda wa kupata watoto inakuwa tayari pia ni changamoto. Kwa hiyo tukaenda kwa upande huo valve repair, na ukiangalia katika nchi nyingi JKCI ndio tumefanya kwa kiwango kikubwa na mafanikio makubwa. Watu wengi wanakuja kujifunza kwetu sababu ni operation ambayo wengi walikuwa wanaiogopa kwa sababu ya madhara mbalimbali na kutokuwa na matokeo mazuri. Lakini sisi tumeweza kupata matokeo mazuri.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete imeweza kupata pia mafanikio mengi. Mojawapo ni masuala ya ajira. Tulikuwa na upungufu wa wafanyakazi, kwa hiyo katika kipindi hiki tumeweza kupata vibali vya ajira kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, na vibali hivi kwa kushirikiana na serikali na Sekretarieti ya Ajira tuliweza kuajiri wafanyakazi 133 katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwa hiyo wafanyakazi hao wameweza kutusaidia kupunguza upungufu wa wafanyakazi. Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza pia kupata nafasi za promotion kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wengi wameweza kupanda vyeo na wafanyakazi 200 wameweza kupandishwa vyeo ambao walikuwa wamestaki kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuwapandisha vyeo wafanyakazi 200, lakini pia tumewabadilishia miundo wafanyakazi 21 ambao walikuwa wamesoma fani mbalimbali, na hivyo tumeweza kuwapeleka kwenye fani zile ambazo wamezisomea, yani recategorization. Kwa hiyo jumla ya wafanyakazi waliopandishwa vyeo na kufanyiwa recategorization ni wafanyakazi 221. Lakini pia katika kipindi hiki tumeendelea pia kuwapeleka wafanyakazi wetu kwenye mafunzo mbalimbali ambayo ni mafunzo ya ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi. Kwa hiyo hadi sasa bado tuna wafanyakazi 48 ambao wako kwenye mafunzo ya muda mrefu. Na vile vile wafanyakazi wameendelea kuhudhuria mafunzo ya muda mfupi ili kuendelea kuwajengea uwezo. Na mafunzo haya pia yanafanyika ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Lakini pia tumeendelea kutoa mafunzo mbalimbali katika taasisi kwa wafanyakazi wote kwa pamoja ili waweze kupata mafunzo mfano ya maadili tumeweza kuyatoa kwa wafanyakazi wote humu ndani. Haya ni mafunzo ambayo yanakuwa yanafanyika humu ndani ili kuweza kuendelea kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wetu. Kwa kuna mafunzo ya maadili, lakini pia kuna mafunzo ya rushwa, namna gani wafanyakazi wasijihusishe sana na masuala ya rushwa. Lakini pia kuna masuala ya customer care, tumeendelea kutoa mafunzo hayo kwa wafanyakazi, waendelee kutoa huduma nzuri kwa wagonjwa, waweze kujua namna gani mgonjwa anatakiwa akaribishwe kwa upendo zaidi, kwa sababu hapa kwetu ni hospitali, kwa hiyo mgonjwa anahitaji zaidi upendo. Kwa hiyo tunaendelea kuwafundisha vitu kama vile. Lakini pia si hivyo tu, tumeendelea kutoa mafunzo Ya uwekezaji kwa kuwaleta watu mbalimbali kama UTT kuendelea kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wajue namna ya kuweza kuwekeza. Lakini pia tumeendelea kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu ambao wanakaribia kustaafu. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mafunzo ya kujiandaa na kustaafu, na sio tu kwa wale wanaokaribia kustaafu, hata wafanyakazi wengine ambao bado muda wa kustaafu, lakini tunawapatia haya mafunzo kwa sababu na wenyewe ni wastaafu watarajiwa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Moja ya maboresho katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ni kuanzishwa kwa tawi la taasisi hii jijini Dar es Salaam, JKCI Dar Group, ili kutoa huduma hizi kwa ukaribu zaidi kwa wananchi, kama anavyofafanua mkurugenzi wa hospitali ya JKCI Dar Group, Dr. Tulizo Shemu.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Serikali kupitia Wizara ya Afya mwaka 2020, mwishoni mwa mwaka 2022 walitukabidhi hospitali hii ya JKCI Dar Group ambayo baada ya kuikabidhiwa tuliendeleza huduma zake kama serikali ilivyotuamuru, waziri wetu wa afya kupitia kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukakabidhiwa hospitali hii ambayo tumeendelea kuiendesha sasa kama hospitali tawi la hospitali yetu ya moyo. Katika hospitali hii hospitali imekuwepo kwa siku za nyuma ikitoa huduma mbalimbali, ambapo tulipokabidhiwa na Wizara ya Afya tuliambiwa tunakabidhiwa kuhudumisha sana hizi huduma za moyo ambao tumekosa nafasi kubwa huku, lakini huduma zingine ambazo zipo pale tuziendeleze, tuzisitishe, kwa sababu hii ni hospitali ambayo inahudumia watu wengi sana kwenye upande huu pale Tazara, kama ikiwa ni hub, ikiwa ni kama sehemu ya katikati ya maeneo mengi kutoka Ubungo kwenda Tabata kwenda Gongo la Mboto, Chanika, Chamazi, Mbagala, Temeke yote, Ilala Kati pamoja na Buguruni, wote wanaitegemea hiyo hospitali kwa matibabu mbalimbali. Kwa haya matibabu tumeyadumisha. Na kwa kipindi hiki cha toka tumeichukua, tunashukuru serikali tukufu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan waliweza kutukabidhi kutuongezea baadhi ya mashine za upimaji wa moyo pale. Kuna mashine zinunuliwa kwa milioni zaidi ya 400 600 kuanza kupima mioyo. Huduma zingine zilidumisha na vifaa vingine, vifaa tiba ambavyo vilikwenda zaidi ya bilioni kwa ajili ya kuongezea matibabu pamoja na dawa ambazo ziliongezwa sana ili kuweza kukidhi mahitaji ya watu wa eneo lile. Sasa kwa kipindi hicho tumeshaweza kuhudumia wagonjwa 120,000 na kama na mbili, na kati yao 20,000 walikuwa ni watoto wadogo na zaidi ya 100,000 walikuwa ni watu wazima. Shida nyingi zikiwa ni moyo kati ya wagonjwa hawa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Baadhi ya wagonjwa wenye matatizo ya moyo wanakiri uwepo wa taasisi hii nchini ni ukombozi kwa wale wasio na uwezo.
Mimi ninashukuru kwa huduma hizi, kwa kweli wameturahisisha sana. Hata watu ambao wenye uwezo mdogo tunaweza tukatibiwa. Manake ilikuwa kwenda India watu wanatumia gharama kubwa, hela nyingi. Sasa wenye hali ya chini kama sisi tusingeweza kupata huduma kama hizo. Kwa kweli tunashukuru kuwepo kwa huduma hii hapa nchini.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
10 ndio nimeanza kupata huduma hapa. Nilikuja na tatizo la moyo kwenda kasi, kunaenda mbio sana. Nashukuru nikapata huduma. Kadri siku zinavyoenda ile hali inapungua.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mabadiliko makubwa sana. Hata kabla hii JKCI haijaanza niliwahi kuja kutibiwa hapa kama miaka 15 imepita. Ilikuwa echo haikuwepo. Ulikuwa ukimwona daktari anakuambia ukafanye echo aidha Hindu Mandal au Aga Khan. Lakini siku hizi kila kitu kiko hapa hapa. Vipimo vyote, echo, ECG, ultrasound. Na juzi kabisa dokta wa mwisho kunifanyia echo alikuta kuna kitu fulani ambacho kinahitaji kipimo zaidi, akanirifaa kwenye CT scan. Na CT scan ile iliwezesha kugundua tatizo kubwa zaidi ambalo baada ya hicho kipimo kupatikana, madaktari wameendelea kunipa matibabu makubwa zaidi kwa ajili ya ile CT scan. Otherwise ingeishia kwenye echo, isingeonyesha vizuri. Mabadiliko haya na hii uwekezaji anaofanya Mheshimiwa Rais, naona watu watatibiwa sana na watu wanapona. Kuna wengine walikuwa wananikuta wodini kama hivi, wametoka Arusha, Moshi, mikoani tuseme, wameshakata tamaa kabisa, lakini within 2 days unakuta mtu amerecover, anaongea vizuri. Wengine wanakuja kwa ambulance kutoka mkoani.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo ameyafanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika taasisi yetu ya kwanza katika kuongeza wigo la matiba bobezi ya magonjwa ya moyo katika upasuaji tundu dogo na upasuaji mkubwa wa moyo, na hata taasisi yetu kuwa taasisi ya kwanza inayoongoza kwa Afrika Mashariki na Kati inayotoa tiba ya moyo na upasuaji kwa kiwango kikubwa, lakini yenye vifo vichache sana, ambayo chini ya 6%, ambayo ni ndio standard ya Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo taasisi yetu imekuwa ni taasisi bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, lakini hayo yamewezeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika muda mfupi huu wa miaka mitatu kumekuwa na matokeo makubwa sana.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Uwepo wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete umepunguza kwa 96% wagonjwa wa moyo kutibiwa nje ya nchi kutokana na huduma zote muhimu kupatikana nchini. Magonjwa ya moyo huchukua nafasi ya tatu kwa kusababisha vifo. Badili mwenendo wako, fanya mazoezi na zingatia lishe iliyo bora. Linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Mimi ni Agnes Mbapu, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.